Yangu.
Anafanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu.
Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anaweza, anaweza, anaweza kwa watu wake, anaweza na kwa kanisa, anaweza, anaweza na ukutala, anaweza.
Anaweza, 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 anaweza.
Anafanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu.
Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumuinue.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumuinue.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumwabudu.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumwabudu.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, abariki.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, abariki.
Yawe, Yawe.
Anaweza, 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 anaweza.
Anaweza, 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 anaweza.
Anafanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu.
Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumuinue.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumuinue.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumwabudu.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumwabudu.
Yawe, Yawe.
Anaweza, anaweza, anaweza kwa watu wake na kwa kanisa, anaweza kwa wachungaji, anaweza kwa washirika, anaweza.
Anaweza, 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 anaweza.
Anafanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu.
Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumuinue.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumuinue.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumwabudu.
Yawe, Yawe,
Oh Yahweh, tumwabudu.
Yawe, Yawe.
Oh wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu nasonga mbele.
Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu nasonga mbele.
Oh, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu nasonga mbele.
Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu nasonga mbele.
Oh, niko
Wese kuthea.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, ona kula kwe maliko, Ngai wese kuthea.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, onakola kwe maliko, Ngai wese kuthea.
Ona kula kwe maliko,
Ngai wese kuthea.
ona kula kwe maliko,
Ngai wese kuthea.
ona kula kwe iima,
Ngai wese kwambata.
ona kula kwe iima.
Ngai wese kwambata.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, ona kula kwe maliko, Ngai wese kuthea.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, onakola kwe maliko, Ngai wese kuthea.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, ona kula kwe iima, Ngai wese kwambata.
Aya, nenge muzito. Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, onakola kwe iye, Ngai wese kwambata.
Ona kula kwe iima,
Ngai wese kwambata.
ona kula kwe iima,
Ngai wese kwambata.
ona kula kwe maliko,
Ngai wese kuthea.
ona kula kwe maliko,
Ngai wese kuthea.
ona kula kwe iima,
Ngai wese kwambata.
ona kula kwe iima,
Ngai wese kwambata.
ona kula kwe iima.
Ngai wese kwambata.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, ona kula kwe maliko, Ngai wese kuthea.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, onakola kwe maliko, Ngai wese kuthea.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, ona kula kwe iima, Ngai wese kwambata.
Ngai utasindawa, Ngai utasindawa, onakola kwe iye, Ngai wese kwambata.
Ona kula kwe iima,
Ngai wese kwambata.
ona kula kwe iima, ona kula kwe.
Ngai wese kwambata.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wapi shangwe na nduru na vigelegele kwa Bwana? Hallelujah.
Amen.
You can have a seat and may God bless you. Katika jina la Yesu Kristo. Kutoka kwenye kiti chako. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu naomba nikuone.
Bwana Yesu naomba nikakuone.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akawabariki na akaweza kuwatenda mema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali unapostahili katika nyumba la baba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo fungua moyo wako na ukapate kuachilia moyo wako ili Bwana akapate kusema katika moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Wakati Mungu anapoenda kusema katika moyo wako, moyo wako utaenda kubadilika.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako itaenda kubadilika.
Amen.
Nyumba lako itaenda kubadilika.
Amen.
Mipango yako itaenda kufaulu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Hata wakati kuna majaribu ni Mungu wa Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati kuna milima bado ni Jehova. Na anajua kupanda ile milima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anajua kuongoza watu wake katika njia ya haki na kweli.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati wa jana akatuambia, akaambia Musa ataanza kuongoza wana wa Israeli katika nguzo la wingu. Haleluya.
Ndio. Amen.
Wakati wa mchana wakapata kutembea katika safari zao.
Ndio.
Hata wakati wa mchana usiku akamwambia ataanza kuongoza kwa nguzo la moto. Haleluya.
Amen.
Ili akapate kuwa nuru, akapate kuwa mwangaza.
Yes.
Wakaweza kutembea wakati wa usiku na wakati wa mchana.
Ndio.
Maanake ni Mungu wa mchana, ni Mungu wa usiku.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeye ambadiliki na yeye mahali pale angeuki.
Yes.
Yeye anakingeukio ni Mungu aliye mkamilifu. Ni Mungu akisema ametenda ataenda kutenda.
Ndio.
Ni Mungu akisema atafungua amefungua.
Amen.
Ni Mungu anaposema atakubariki atakubariki.
Amen.
Na hakuna kupinga wala kuzuilia.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na ndiye siku ya leo nasema anaenda kutenda katika maisha mwako.
Amen. Amen.
Ukiwa hapa Matuu Mwitu, Jehova anasema ataenda kukutendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile alivyowatendea Waisraeli kule jangwani.
Ndio.
Maanake anaongoza wakati wa mchana, wakati wa usiku.
Yes.
Hivyo ndivyo anavyo na kuongoza katika nyumba lako, hata katika maishani mwako na kwa ajili ya kazi na mikono lako.
Amen. Amen.
Yeye anasema atakuongoza usiku na mchana, hata kuacha mahali pale ukapate kuhangaika, wala ukapate kuteseka, wala ukapate kuonewa, wala ukapate kudharauliwa.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye.
Ndio. Amen.
Joshua akasema bali tumefika ni mkono wa Jehova.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu akasema wako na sababu ya kumwabudu Jehova, wako na sababu ya kumtangazia matendo yake makubwa.
Amen. Yes. Ndio.
Maanake ameongoza kule jangwani. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Akawatoa kule Misri kwa mikono ya maadui, kwa mikono ya wachawi na wanganga na tauni na mahangaiko.
Ndio. Yes.
Akawafanya katika nchi ya Kanaani, nchi Baraka.
Yes.
Akawapa uwezo wa kumiliki na kuanza kutawala.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Joshua akasema akaitwa Ebeneza.
Ndio.
Maanake ni Mungu anayetenda. Yeye ni Mungu anayeweza.
Yes.
Yeye ni Mungu anayestahili.
Ndio.
Na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ndivyo alivyotenda wakati wa Joshua na Waisraeli, ndivyo anavyotenda siku ya leo.
Ndio. Yes.
Anaenda kutenda katika nyumba lako.
Ndio.
Haleluya. Licha ya kuwa mahali pale ulikuwa umefika mwisho katika nyumba lako na katika maishani mwako, Mungu anasema usife moyo, jipe moyo na ukasonge na mbele, maanake atakusaidia, maanake atakuinua, maanake atakutia nguvu, maanake atakuokoa, yeye atakupigania.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake aliambia Musa yeye ni Mungu wa vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakienda kule vitani ataenda kuwapigania, ataenda kuwashindania, ataenda kuwaokoa kwa mikono ya maadui, hata kumbali maadui akapata kuangamiza.
Amen. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpaka akapata kuwabariki na baraka zake ambazo ni baraka za milele, ambazo ni baraka za kudumu.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na siku ya leo amenituma na baraka zake ili nikapata kutamka hizo baraka katika anga yako na katika nyumba lako, uache kukaa maisha ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuongoza Waisraeli na kuingiza kule Kanaani, Mungu akaanza kuwabariki na nyumba zao.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kupokea mashamba, wakaanza kupokea mavuno, wakaanza kupokea vitu nzuri, wakapokea utajiri, wakapokea mali, wakawa na amani na kila mmoja wao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaishi maisha ya kumpendeza Bwana, maanake Jehova alikuwa amewatawala, Mungu alikuwa amewaongoza, nao wakawa ni watu wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema ni watoto wake wa kiume na wa kike. Ili akasema ataenda kutembea katikati yao, hata waje watembee peke yao.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anapoanza kutembea na maisha yako, wakati Mungu anapotembea na nyumba lako, wakati Mungu anapotembea na kazi na mikono lako, mpaka ukapate kuwa na kupona kufanikiwa, na akapate kuachilia baraka zake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Fungua moyo wako siku ya leo, Mungu akapokea nafasi katika moyo wako, Mungu apokee nafasi katika nyumba lako, ili akapate kutembea pamoja na wewe.
Amen. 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 Amen.
Jehova atawala pamoja na wewe.
Amen.
Wakati Jehova anapotawala na wewe, maisha yako itafika mwisho tena, itakuwa ni maisha ya baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Magonjwa itakuonea tena, laana zitakuonea tena.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wachawi hawatakuonea tena, waganga hawatakuonea tena, watu wa majini hawatakuonea tena.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umasikini mahali pale hawatakaribia hema yako tena, maanake Jehova ni Mungu wa utajiri.
Amen. Ndio.
Anapotawala katika nyumba lako, nyumba lako linakuwa na utajiri, nyumba lako linapokea mali, nyumba lako linakuwa na mifugo, linakuwa na mavuno.
Yes. Amen. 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 Amen.
Unaopanda mahali pale utakuwa na kuvuna, maanake Mungu atakuwa ni Mungu wako, na atakuwa ni baba yako, yeye atakuwa ni msaada wako, atakuwa ni ngome lako, na atakuwa ni mwenyeji katika kila hitaji unayoitenda.
Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali utaenda kupungukiwa.
Amen.
Aliwaambia wakati wa mchana atatembea katika nguzo, na ni katika nguzo la wingu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa nguzo katika nyumba la Mungu, Mungu anakuaminia baraka zake, Mungu anakuaminia haki yake, Mungu anakuaminia utukufu wake.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Akawafika na utukufu wakati wa mchana.
Ndio.
Jua mahali pale haikuwachoma, jua mahali pale haikuwadhuru.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata mvua mahali pale haikuwanyeshea.
Amen.
Walikuwa na uwezo wa kutembea wakati wa usiku, na manake aliwaongoza katika nguzo la moto, na ule moto ukawa ni nuru.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeye akawaangaza na akawamulika. Na ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wake, yeye ndiye nuru ya ulimwengu.
Amen. Ndio. Yes.
Yeye anayemfuata hata gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ndani yake, na ile nuru itakuwa na uzima wa milele.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akikuongoza atakuangazia, na akikuangazia utapokea uzima wa milele, utapokea baraka za milele, utapokea amani ya milele, utapokea ushindi wa milele, utapokea mamlaka ya milele.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Hakuna mahali utashindwa. Na ndiposa mwimbaji akasema kule kuna mabonde, yeye ni Mungu anajua kuteremka.
Amen.
Kule kuna milima anajua kupanda.
Yes. Ndio.
Kule kuna matope anajua kutembelea.
Yes.
Kule kuna moto anajua kuendea kule. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili akapata kufanikisha watu wake wakapata kurithi baraka zake. Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Amen. Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen. Kwa hivyo kabla nikapata kuombea siku ya leo, maana ni siku ya maombezi.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo ni ibada ya maombi.
Ya maombezi.
Ndio sababu nilipata kwa ya kuabudu na kumwomba Jehova.
Amen.
When you pray and you worship the Lord, wanga anashuka ndani yako.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anafanya makao ndani yako.
Amen.
Wakati Paulo na Sila walipomwabudu pale gerezani na wakamsifu, Mungu alishuka na akawafungua.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu alishuka na akawatetea.
Amen.
Alishuka na akaachilia wokovu wake mpaka mlinzi wa gereza akapokea wokovu na nyumba lake, wakaanza kutangaza matendo ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo neema imeingia ndani yako.
Ndio.
Unapoenda kutembea hata katika nyumba lako, neema ya maombi itakuwa mahali pale, neema ya kuabudu itakuwa mahali pale, neema ya kumsifu Bwana itakuwa pale, maanake imeingia ndani yako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hata watu wa nyumbani mwako wataanza kuokolewa, wataanza kukombolewa, wataanza kupokea uponyaji, ni kwa ajili yako, maanake ndani yako unabeba neema kubwa.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neema ndio wanga inasaidia watu wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikaambia watu kule sehemu za Masaku kule Kaseve. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alipotoka kule mlimani alikuwa na nguvu ndani yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akitembea katikati ya watu, zile nguvu zilikuwa zinamtoka na kuingia ndani ya watu.
Ndio.
Na wenye magonjwa walikuwa wanapokea uponyaji.
Amen.
Waliokuwa na pepo, zile mapepo zikachomeka na kuteketea.
Amen.
Maanake uweza wa Jehova ulikuwa ndani yake.
Amen.
Nguvu za Bwana zilikuwa ndani yake.
Amen.
Maanake alikuwa anatoka kule katika maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaomba nguvu za Bwana zinaingia ndani yako.
Amen.
Mapepo haiwezi kukaa kwako ukiwa mtu wa maombi.
Amen. Amen.
Maanake maombi wanga yanatekeleza mapepo.
Amen.
Maombi wanga yanaangusha milima.
Amen.
Maombi wanga yanang'oa miti mikubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi wanga inakausha mbali kunapatikana njia ule kukuwa na njia.
Amen.
Njia mahali pale inapatikana.
Ndio.
Yesu akatembea katikati yao.
Yes.
Waliokuwa na magonjwa sugu wakaponywa.
Yes.
Waliokuwa na mapepo machafu yale mapepo yakachomeka na ikaondoka.
Ndio.
Wakabaki wakiwa huru.
Yes.
Wakaanza kutembea na Yesu wakitangaza matendo ya Yesu.
Yes.
Wakisema hakika wameona Yesu akiponya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasema hakika Yesu anaokoa.
Ndio.
Hakika Yesu anabariki.
Yes.
Hakika Yesu anatetea.
Ndio.
Hakika Yesu anainua.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Na useme amen.
Amen.
Sasa Mungu anapokuingiza katika baraka zako ama katika uzima wako ama katika maeneo yako mahali Mungu anataka kupata kukaa ili kupata kumwabudu katika roho na kweli.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa walipoingia pale Kanaani, maandiko na akawapa maagizo na akawapa sheria zake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaambia Musa watakapotembea katika sheria zake na katika maagizo yake, naye ataenda kuaminia baraka zake wakiwa mahali pale katika taifa la Kanaani.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 15. Nitamalizia pale mstari wa 16 na Mungu atakubariki ninapoenda kumalizia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi zishike amri na sheria na hukumu zinazokuamuru leo.
Sasa akawaambia wana wa Israeli, sasa wakapata kushika sheria. Haleluya.
Amen.
Maanake walikuwa wameshaingia kule Kanaani.
Ndio.
Na wakaanza kupokea baraka zao.
Yes.
Wakaanza kupokea mashamba yao.
Ndio.
Wakapanda mimea na wakapata kuwa na mavuno.
Yes.
Wakawa na mifuko ya baraka.
Ndio.
Na zile mifuko mahali pale zikaanza kuongezeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wakaoana, wakazaana, wakaongezeka.
Yes.
Ikawa ni taifa kubwa ambalo ni taifa la Israeli.
Yes.
Mungu akamwambia Musa mtumishi wake.
Ndio.
Maanake ameshamiliki katika miliki zao.
Yes.
Ama katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Sasa akawaambia wakapata kushika sheria zake.
Yes.
Wakapata kutembea katika sheria za Bwana.
Ndio.
Na katika maagizo la Bwana.
Yes.
Ili akapata kuaminia baraka zake.
Yes.
Zikapata kuwa ni baraka za milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ni wakati utakaposhika sheria za Bwana.
Ndio.
Hapo ndipo naye Bwana atakubariki.
Amen.
Naye Bwana mahali pale atakutendea mema.
Amen.
Mungu atakupigania vita zote wakati unashika sheria zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakutenganisha na maadui zako wakati unashika sheria zake.
Amen.
Wakati utakuwa kumtumikia, utajua kumtumikia Bwana kwa haki na kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale utajua kutoa dhabihu na sadaka zako.
Ndio.
Wakati unajua katika anga ya maombi.
Yes.
Katika anga kusoma neno takatifu.
Ndio.
Katika kutembea katika utakatifu wa Bwana.
Yes.
Bila kutenda dhambi yoyote.
Ndio.
Hapo ndipo Mungu atakubariki na baraka zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia siku ya Sunday shikeni njia ya kuelekea kule kaskazini.
Ndio.
Ili nikapata kuongoza na maana matendo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapata kuingiza katika baraka zao.
Yes.
Waliposikia sauti yake na wakamfuata Mungu.
Ndio.
Naye Mungu akawaingiza katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Mahali kulikuwa na baraka na kulikuwa na ushindi.
Amen.
Mahali kulikuwa na fanaka na kufanikiwa na kufaulu.
Amen.
Mnasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo chini akawaambia na itakuwa kwa sababu mnasikiliza hizi sheria za Bwana na kushika sheria zake na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako
Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na
Sasa anasema Mungu wako atatimiza agano yake aliyo kati yake na baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya.
Amen.
Maanake aliwaambia atawabariki.
Amen.
Mungu aliambia Yakobo Ibrahimu atakuza jina lake.
Amen.
Na watu wa mataifa watajiita kwa jina lake.
Amen.
Ili wakapate kubarikiwa.
Amen.
Sasa ameambia Musa, mkishika sheria zake, naye ni Mungu mwaminifu, ataenda kutenda ile haki yake.
Ndio. Amen.
Ataenda kutimiza agano lake.
Amen.
Ili akapata kubariki nyumba lako.
Amen.
Akapata kubariki mashamba yako.
Amen.
Atabariki kazi la mikono lako.
Amen.
Ile kazi litaenda kuongezeka.
Amen.
Mashamba yako itakuwa na mavuno.
Amen.
Watoto wako mahali pale watakuwa.
Na maisha mazuri.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watatembea katika njia za Bwana.
Ndio.
Naye Bwana ataanza kutembea na wao.
Amen.
Naye Bwana atakuwa ni Mungu wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakienda vitani, vita sitawashinda.
Ndio.
Maanake Jehova atawasaidia zile vita.
Amen.
Wakapata kushinda zile vita.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini tunashinda katika vita?
Amen.
Maanake unaacha njia ya Bwana.
Amen.
Unaacha maagizo ya Bwana.
Yes.
Unaacha sheria za Bwana.
Ndio.
Watu wamesahau kumtumikia Bwana.
Yes.
Wameacha kumwabudu Jehova.
Ndio.
Wamekuwa na shughuli na anasa mingi katika maishani mwao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hawana wakati wa kumwabudu Bwana.
Yes.
Nikaambia watu kule Kaseve, watu wako na wakati mkubwa sana kwenda katika zile ngone mwaitu ama zile mikutano saa zile cha haleluya.
Amen.
Pale they can't be late, hawezi kuchelewa. Maanake anajua akichelewa ataanza kutoa kuambiwa atoe faini ya mbao ama faini ya 50 ama ni pale anatoa 100. Lakini kwa kanisa watu wanakosa wakati wa kumwabudu Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanakosa wakati wa kuja kutangaza matendo ya Bwana.
Amen.
Wanakosa wakati wa kwenda kutoa dhabihu na sadaka zao.
Yes.
Maandiko yakasema Ana na mume wake Elikana walienda kule Shilo kila mwaka. Haleluya.
Yes.
Amen.
Wakiwa na sadaka na dhabihu zao wakapata kumtumikia Bwana.
Yes.
Wakapata kumtumikia Mungu wao.
Ndio.
Naye Mungu akapata kuwabariki.
Yes.
Mahali pale hawakuacha kwenda kule Shilo.
Ndio.
Nao wakiwa pale Ana akamwomba Jehova.
Yes.
Naye Mungu akamkumbuka Ana na akafungua tumbo lake.
Ndio.
Na akambariki na mtoto wa kiume.
Yes.
Alikuwa anaitwa Samueli.
Amen.
Wakati utakuwa na wakati na Mungu wako.
Ndio.
Na ukapata kuabudu Mungu haki na kweli.
Yes.
Na katika Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hapo Mungu atakuja na atakubariki.
Amen.
Mungu atakuja na atakuinua.
Amen.
Mungu atakuja na atakusaidia.
Amen.
Mungu atakuja na atakutendea mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliambia Musa katika Kutoka mahali pale, ndipo mtakapokwenda kunitumikia.
Ndio.
Nami nitabariki chakula chenu.
Yes.
Nitabariki maji yenu.
Ndio.
Hakutakuwa na mwenye tasa katikati yenu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wala mwenye kuafya mimba.
Ndio.
Na nitaondoa magonjwa katika nyumba zenu.
Yes.
Nitaanza kutimiza hesabu ya siku zenu.
Yes.
Mkapate kuwa na maisha marefu iko na baraka na amani ndani yake.
Amen.
Haleluya. Ni wakati utakuwa na wakati na Mungu wako.
Amen. Ndio.
Wakati mahali pale utajitoa kumtumikia Bwana.
Yes.
Utakapojitoa mahali pale ukaa maisha ya utakatifu.
Ndio.
Maisha ya kumpendeza Bwana.
Yes.
Hapo ndipo Mungu atatembea na wewe.
Amen.
Lakini wakati unapomwacha Jehova na ukafanya kutenda dhambi, hapo Jehova atakuacha kwa mikono ya maadui.
Ndio. Yes.
Wale maadui watakutesa.
Ndio.
Wale maadui watakuhangaisha.
Yes.
Wale maadui mahali pale watakuondoa katika nani la Bwana. Na mahali pale watakutoa katika dhambi zako.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, ukapata kupokea roho ya kumtumikia Bwana.
Yes. Amen.
Na ni katika haki na kweli.
Ndio.
Ukapata kupokea roho ya kutii sheria ya Bwana.
Yes.
Tuliambiwa wakati mwingine wa siku ya Sunday tutapokea roho ya kutii ndani yetu.
Ndio.
Ili upate kuwa na uwezo wa kumtumikia Jehova.
Amen.
Usipotii sauti ya Bwana huwezi kumtumikia.
Ndio.
Na huwezi kumwabudu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukipokea roho ya kutii ndani yako, utakuwa na uwezo wa kwenda kumwabudu Bwana.
Ndio.
Na ukimwabudu Jehova atabariki chakula chako.
Amen. Amen.
Mungu atabariki mashamba yako.
Amen.
Mungu atabariki kazi ya mikono lako.
Amen.
Mungu atabariki mifugo yako.
Amen.
Mungu atabariki huduma lako.
Amen.
Likapate kupanuka na kunawiri.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Tunasema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Mstari ya 14.
13. Naye atakupenda
Naye Mungu atakupenda.
na kukubarikia.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie ukitii sheria za Bwana.
Ukitii sheria za Bwana, Mungu atakupenda na akishakupenda atakubariki.
Mungu atakupenda. Na akishakupenda atakubariki. Just imagine, hivyo tu peke yake tu. Haleluya.
Amen.
Ukishampenda Mungu, ukishatii sheria zake, naye Mungu atakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akishakupenda atakuaminia baraka yake ikae pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni kwa nini tunakaa katika maisha ya kuhangaika? Maisha iko na kilio, maisha iko na taabu, maisha ya kufika mwisho, maisha iko na magonjwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kana kwamba kuna mahali tumeacha sheria za Bwana.
Yes.
Kuna mahali tumeacha kumtii Bwana.
Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo, Bwana akuregeshee sauti ya kutii.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuregeshee sauti ya kumheshimu.
Amen.
Sauti ya kunyenyekea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikaingia ndani ya roho yako.
Amen.
Ili ukapata kuwa na wakati wa kumwabudu Bwana.
Amen.
Ukapata kuwa na wakati wa kumtafuta Bwana.
Amen.
Ukapata kuwa na wakati mahali pale wa kufanya ibada zako.
Amen.
Ni kwa kuwa ukifanya ibada zako Mungu atakuaminia ufalme wake.
Amen.
Mungu atakuaminia madhabahu yake.
Amen.
Na madhabahu ya Jehova itakubariki.
Amen.
Madhabahu ya Jehova itakutetea.
Amen.
Madhabahu ya Jehova mahali pale itakuinua.
Amen.
Madhabahu ya Jehova mahali pale itapanua mipaka yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akikuaminia madhabahu, hii madhabahu wange inabariki watu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanga inainua watu, wanga inawatetea watu.
Ndio. Yes.
Hii ndio madhabahu inafanya Mungu ya Matuu Mungu anawaokoa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake mpaka Mungu ashuke katika madhabahu yake ili apate kuongea na watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alikuwa akienda pale mlimani, Mungu anashuka kule kwa mlima.
Ndio.
Kulikuwa ni madhabahu ya Jehova.
Yes.
Akishashuka pale anaanza kuongea na Musa.
Ndio.
Na Musa anaanza kusikia sauti yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa kule mlimani akichunga kundi la kondoo ya baba yake mkwe.
Yes.
Pale Mungu akazua katikati ile kichaka.
Ndio.
Ikawa kama ni moto unawaka pale.
Ndio.
Musa akasikia sauti ya Mungu.
Yes.
Akamwambia Musa, Musa mtumishi wangu.
Ndio.
Njoo nataka kuongea na wewe.
Amen.
Wakati Musa aliposikia sauti ya Mungu, naye Musa mahali pale akangeuka.
Ndio. Amen.
Mungu akazungumza na Musa.
Amen.
Akamwambia ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Isaka.
Amen. Yes. Amen.
Na ameshasikia kilio cha watoto wako Israeli.
Ndio.
Na amekuja akapata kuwaokoa.
Amen.
Na akapata kuwaponya.
Amen.
Na akapata kuwabariki.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo katika madhabahu ya Bwana, Mungu atasema na moyo wako.
Ndio. Yes.
Na wakati Mungu anaongea katika moyoni mwako, ukitii sauti yake, Mungu atakubariki na atakutendea mema.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Na ataenda kuokoa nyumba lako.
Ndio.
Na ataokoa watoto wako.
Amen.
Paulo akaambia yule mlinzi wa gereza, maanake alimuuliza, tutafanya namna gani tukapate kuokoka?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Paulo akaambia mlinzi wa gereza, mkubali Yesu Kristo.
Ndio.
Nao utaokoka pamoja na nyumba lako.
Amen.
Wakati mlinzi aliposikia habari njema, haleluya, akaacha bunduki zake chini, akaacha pingu zake chini, na akaacha ile kofia ya kazi, na akaanza kufuata Paulo.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na Yesu akaingia katika moyoni mwake, na nyumba lake lote likaokoka.
Amen. Amen.
Wakaanza kumtukuza Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu mahali pale shetani amewafunga na vifungo za magonjwa, vifungo za laana, masumbuko na mateso na masikini.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna anasa katika maisha yako.
Ndio.
Una wakati wa kumwabudu Bwana.
Yes.
Leo ukimkubali Yesu Kristo atakuokoa na nyumba lako.
Amen.
Na akisha kuokoa, atakuaminia baraka zake.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mlinzi akaacha kazi yake.
Ndio.
Lakini Bwana akamlinda na nyumba lake.
Amen.
Akawalisha na nyumba lake.
Yes.
Akawafika na nyumba lake.
Ndio.
Ni kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Amen.
Aliwaambia wanafunzi wake, utafuteni ufalme wa Bwana kwanza.
Ndio.
Na yale mengine yote mtaanza kuzidishiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekosa wakati wa kumtafuta Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukishapokea wakati wa kutafuta Bwana, Mungu atakuzidishia yoyote unayohitaji.
Ndio. Amen.
Aidha ni amani katika nyumba lako, amani itaingia mahali pale.
Ndio. Amen.
Aidha ni furaha katika mwili wako, Mungu ataweka furaha ndani yako.
Amen. Amen.
Aidha ni fedha unahitaji, Mungu atakupea zile fedha.
Yes. Amen.
Aidha ni utajiri, Mungu atakupea utajiri.
Ndio. Yes.
Na utajiri unaodumu milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake akaambia Suleimani, yeye anawapenda wale wanaompenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona.
Ndio.
Naye atawaaminia utajiri wake.
Ndio.
Maanake dhahabu na fedha na utajiri zinatoka kwa Jehova.
Yes.
Na ule utajiri unaodumu milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Suleimani hivyo katika Methali ya kifungu cha 8. Haleluya.
Amen.
Na mstari wa 16 na 17 mahali pale. Akamwambia yule anayempenda, yule anayemtafuta kwa haki na kweli, yule anayemtafuta kwa bidii.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa kuwa utajiri na dhahabu ni zake.
Ndio.
Yeye atamwaminia utajiri wake.
Amen.
Atamwaminia baraka zake.
Amen.
Atamwaminia fedha zake.
Amen.
Imagine zile fedha unahitaji ni mali ya Mungu.
Ndio.
Utajiri unahitaji ni mali ya Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ng'ombe unazohitaji ni mali ya Mungu.
Ndio.
Hizo mbuzi ni kazi ya mikono ya Jehova.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mashamba mazuri mahali pale iko na mavuno mazuri.
Ndio.
Ni kazi ya Jehova.
Amen.
Ukishamwabudu Jehova kwa haki na kweli, Mungu atakuaminia mavuno yake katika mashamba yako.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu atakuaminia ukuzaana katika mifugo yako.
Ndio. Yes.
Hakutakuwa na ulemavu.
Ndio.
Hakutakuwa na kifo.
Yes.
Hakutakuwa na mauti.
Ndio.
Zile ng'ombe zitazaana.
Yes.
Mbuzi zitazaana.
Ndio.
Kondoo zitaongezeka.
Ndio.
Kuku zitaongezeka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watoto wako watakaa na amani.
Ndio.
Kazi yako itaanza kufaulu na itaanza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Methali 8:17.
Nawapenda wale wanipendao
Na wapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii.
na wale wanitafutao kwa bidii.
Uliza mwenzako, unamtafuta Mungu kwa bidii
Unatafuta Mungu kwa bidii.
ama unakujanga na nani alikuja?
Ama unakujanga wewe kuja.
Hapo hakuna sauti ya kuongea. Hapo sauti imeenda. Haleluya.
Amen.
Sasa anasema anawapenda wale wanaompenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si wale wanapenda pastor wao ama reverend wao. Haleluya.
Amen.
Wale wako na roho ya kumpenda Mungu. Haleluya.
Amen.
Naambianga watu kule Nairobi, ukishampenda Mungu, hakuna siku utaamsha uombe usiku.
Yes. Yes.
Utajua kuamka na uombe.
Na uombe.
Hakuna siku utaambiwa ni siku ya Sunday na kanisa mapema.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Unajua ibada inaanzanga saa 12.
Yes.
Saa 12 utakuwa hapa.
Ndio.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua watu wanataka mlimani kutafuta Mungu.
Yes.
Hakuna mtu mlimani anakuambia na mlimani. Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kutoa sadaka ni vizuri. Hakuna mtu atakulazimisha.
Yes.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini watu wamezoea sadaka kutoa ni 50 ni ba ile mahali pale wamebakisha.
Mbao.
Kuona mtu ametoa 200 au 100 ni shida hata kule Nairobi. Wamezoea ni 50 ama mbao.
50.
Tena ile imekuja kuja ile mchawi. Hawezi kuwa ikiwa straight.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa amesema ukitii sheria zake na ushike sheria zake na kuzitenda, hapo ndipo Mungu atakubariki.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa amesema anawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii, hao ndio watakaomuona Mungu.
Amen.
Na wakishamuona Mungu akamwambia nini?
Utajiri na heshima.
Sasa anasema utajiri na heshima ni kwa Bwana.
Naam.
Naam.
Utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri unaodumu na haki pia.
Matunda yangu yapita dhahabu. Naam, dhahabu safi. Na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki.
Sasa anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, ili nikapate kuwarithisha mali wale wanaonipenda,
Katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao. Tena nipate kuzijaza hazina zao.
ili nikapate kujaza hazina zao.
Bwana alikuwa nami katika
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa.